Naitwa Idrisa Kuffo, ni mwandishi wa habari lakini pia ni sports analysis kwa Dodoma.
Simba imesafiri imeenda kimataifa sasa. Wewe kama wewe unafikiria kuna kitu unaweza kaenda kukifanya?
Yeah, Simba wana kitu na mimi nakwenda kukifanya ukilinganisha na misimu kadhaa iliyopita ambapo Simba alicheza na AS Vita wakafunga goli 5 pale Kongo. Naamini kabisa msimu huu utakuwa ni msimu ambao una tofauti kubwa kutokana na kitu ambacho wamekifanya Simba katika maandalizi yao ya awali. Moja, kwanza Simba kupitia group lao ambalo wako El Ahly, wapo AS Vita pamoja na El Merreikh ya Sudan. Simba waliandaa mashindano ya Simba Super Cup, mashindano ambayo yalikuwa na TP Mazembe ndani yake, yalikuwa yana El Hilal kutoka Sudan. Kwa hiyo ukiangalia lile group la Simba ni kama nani mashindano ya Simba Super Cup ni kama yalikuwa na reflect moja kwa moja group la Simba, kwa sababu group la Simba lina AS Vita, lina El Merreikh na Simba Super Cup iko na TP Mazembe pamoja na El Hilal. Ukiangalia, ukizungumzia El Hilal pamoja na El Merreikh kwa kule Sudan kama Simba na Yanga Tanzania. Kwa hiyo unapocheza na timu kama El Hilal moja kwa moja inakupa mwanga na picha kujua jinsi gani unavyokabiliana na timu kama El Merreikh, ujue nini cha kufanya. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza Simba wana advantage kubwa ya kwenda kuwin kwenye mechi ya dhidi ya El Merreikh, lakini pia ukiacha mechi na AS Vita ambayo anakwenda kucheza, pia Simba anacheza na Mazembe. Pia ukizungumzia Mazembe na Vita ni kama Simba na Yanga kwa Tanzania. Na mechi yao ya kwanza ya ligi nafikiri wamekwenda sare. AS Vita mpaka wanacheza mechi na Mazembe walikuwa hawajafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambapo Mazembe na AS Vita walikwenda sare. Kwa hiyo mwalimu wa Simba kunapata picha kubwa kabisa jinsi gani nitacheza na Vita kutokana na ile mechi ambayo alicheza na Mazembe. Kwa hiyo lile na mechi ya mashindano ya Simba Super Cup haikuwa na reflect moja kwa moja group la Simba. Ndio maana nakwambia Simba wana advantage kubwa ya kufanya vizuri msimu huu Kongo, tofauti na misimu iliyopita. Of course kufungwa kunaweza kuwepo, lakini swala la kufungwa goli 5 kama misimu ile ambayo ilipita, nafikiri kwa Simba safari hii itakuwa lipo. Naamini Simba wamejipanga vizuri na msimu huu wataenda kufanya kitu.
Mwalimu amekuja muda mchache sana. Unafikiri unaweza kawa kuna effect yoyote au kutokuwa kuna changamoto kwake kwa ajili ya michezo hii ya kimataifa?
Mwalimu amekuja muda mchache, lakini alichopatiwa kuelekea kwenye mashindano haya ni kitu kikubwa zaidi. Kuandaa mashindano ya Simba Super Cup, kucheza game kubwa na timu kama El Hilal, kucheza game kubwa na timu kama TP Mazembe, ilikuwa inatosha kabisa mwalimu kuona squad yake. Ni aina ya mechi za majaribio, lakini zilikuwa ni mechi za kimataifa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa, lakini pia kizuri zaidi pia amecheza mechi mbili za ndani, amecheza mechi na Dodoma Jiji, amecheza mechi na Azam. Labda cha msingi cha kuangalia ni kwamba nimeangalia mechi ya Simba na El Hilal, nimeangalia mechi ya Simba na Mazembe, nimeangalia mechi ya Simba na Dodoma Jiji, nimeangalia mechi ya Simba pamoja na Azam. Lakini katika walimu wa timu zote hizo nne, mwalimu pekee nafikiri ambaye ameweza kugundua madhaifu ya Da Rosa na mbinu za Da Rosa na jinsi gani kucheza na Da Rosa uweze kumwin ni mwalimu Lwandamina peke yake. Ndio mwalimu naona ambaye aligundua janja janja na mbinu zote za mwalimu Da Rosa. Kwa hiyo nafikiri kwa mechi ambazo kwa mwalimu wa Simba Da Rosa, nafikiri mechi ambayo itakuwa ni ya kujiuliza na kuifanyia kazi zaidi ni mechi ya Azam. Na ndo mechi ambayo Simba waliwini kipindi kimoja na wao wakawiniwa kipindi kimoja, na waliniwa kwa kiasi kikubwa kwa kipindi cha pili. Lakini mechi na Mazembe Simba waliwini game vipindi vyote, mechi na El Hilal Simba waliwini game vipindi vyote, mechi na Dodoma Jiji ilikuwa ina balance fulani, lakini bado Simba walikuwa hapo juu kwa quality players pamoja na game plan, waliwini ile game pia. Lakini ukiangalia mechi na Mazembe na mechi na Azam ni mechi ambayo iko 50-50. Simba wamecheza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Azam walikamata game, waliwini kabisa na walikuwa na uwezo wa kupata matokeo. Nafikiri quality ya wachezaji wa Simba ilienda kuamua matokeo. Miquissone anasawazisha kama ulivyoona, lakini ni aina ya mechi ambayo ndio mechi kubwa ambayo itakuwa ni somo kwa mwalimu wa Simba Bwana Da Rosa. Anaweza akajiuliza mambo mengi sana. Nafikiri kama alikuwa hajaona makosa makubwa kwenye upande wa kujilinda kwenye mechi dhidi ya Mazembe, kama alikuwa hajayaona kwenye mechi ya El Hilal, kama hajaona mechi ya Dodoma Jiji, nafikiri atakuwa ameyaona zaidi kwenye mechi ya Azam. Ni mechi ambayo Azam walicheza vizuri, walijua jinsi gani ya kucheza na Simba, walipotea kipindi cha kwanza, kipindi cha pili walivyorudi, walijua udhaifu wa Simba na ubora wa Simba uko sehemu gani, na ili wawini ufanye nini, na alivyofanya kweli mwalimu akawawini. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo imeonyesha makosa sana. Kwanza kipindi cha kwanza Simba walicreate nafasi nyingi wakakosa magoli. Kwa hiyo kwenye upande wa umaliziaji mwalimu ameona makosa yake, lakini kipindi cha pili walikuwa na mistake nyingi kwenye ukabaji na waliwaruhusu Azam wakapata goli mbili, wakaja kutoka nyuma wakaja akasawazisha. Kwa hiyo kwenye upande wa defense pia mwalimu aliona matatizo. Kwa hiyo nasema ni mechi ambayo ina sura moja kubwa, ina sura mbili tofauti, sura ambazo mwalimu akiconnect zote mbili anapata jinsi gani anaweza akadhibiti yale matatizo yaliyotokea kwenye mechi ya Azam kuelekea kwenye mechi dhidi ya AS Vita.
Na Simba inakosa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chake ambacho kimeenda kimataifa. Kwa upande wako huoni kama inaweza kawa changamoto pia?
Mimi kwa upande wangu nafikiri mchezaji ambaye ameachwa kwa mujibu wa maelezo ya afisa habari wa Simba ni kwamba ni John Bocco. Kwa sababu ukiangalia kwa forward line ya Simba ambaye ina mtu kama Chris Mutshimba Mugalu, ina mtu kama Meddie Kagere, ina mtu kama Perfect Chikwende, ina watu wengi kina Miquissone, kina Morrison, Bado naamini kabisa mimi sijaona pengo la Bocco. Ukisema kama pengo la Bocco, kwa sababu kuna muda tunahitaji natural striker, mtu ambaye anataka kusimama. Mugalu ni mtu ambaye anafiti sana kwenye eneo hilo. Ukisema unataka striker ambaye anatokea chini na kwenda juu, pia Kagere anafiti kwenye eneo hilo. Bado na Morrison na Miquissone. Kwa hiyo kwenye upande forward line ya Simba, mimi wala sina tatizo. Mimi naamini kabisa Simba wamekwenda wakiwa vizuri. Pengo la John Bocco mimi kwa upande wangu ukiniambia kwamba kuna pengo kwa upande wa timu ya Simba kwa upande wa John Bocco bado sijaliona. Ila uwepo wake pia una faida nyingi kama angekuwa amekwenda, lakini kutokuwepo kwake pia siwezi kuona kama kuna athari kubwa sana. Na ukizingatia ni aina ya mechi ambayo inahitaji kucheza defensive game zaidi, kuhakikisha hata kama tunafungwa basi tunafungwa goli chache ili tunakuja kuwarudi kwenye mechi ya marudiano. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sioni kama kuna pengo kwenye upande wa kutokwenda kwa John Raphael Bocco.
Unafikiri mwalimu afanye nini kwenye mchezo huu hapo, hasa ugenini na kimataifa?
Wasiwasi wangu mimi ni kwamba unajua watu wengi walikuwa wakicheza na Simba hapa katikati walikuwa wanaamini, watu wanaogopa Simba, usipishane na Simba. Ukipishana na Simba ni hatari. Na kweli ilikuwa hivyo. Lakini sehemu kubwa walimwengu wameshinda kugundua kwamba ukicheza na Simba ulikuwa upishani nao Simba, ni Simba upishani nao, ila wewe ndio unapishana na Simba. Lakini Simba wamekuwa na watu ambao wanakuja kwako, lakini baada ya kuja kwako wanaanzishia ulinzi pale pale juu kwako, wanakufanya wewe ushindwe kutoka, wanakulazimisha upige pasi square nyingi ama upige pasi zaidi ya 6 hadi 7 ukiwa kwenye eneo lako, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya wao waweze kurudi kuwa katikati ya kiwanja kwenda kwao, takriban kwa 9 mpaka 8 wako nyuma ya mpira, kitu ambacho kifanya wewe unakuwa una wakati mgumu sana zidi kuwashambulia. Na unapokwenda juu wao wanapiga pasi 2 hadi 3 ambazo nyuma ya washambuliaji wako ambao wamekwenda. Ukipeleka washambuliaji wanne wakipiga pasi kipita katikati yao, ina maana washambuliaji wako watakuwa mbele ya mpira, mpira utakuwa nyuma yao. Nyuma ya ule mpira unakuta mtu kama Chama, Bwalya ambao akichukua kitano unakuta nyinyi mmepungua. Unaona sasa uendo mtu kama Chama, Bwalya, Miquissone na Morrison na Kagere wakiwa wanakuja, unakuta mmetengeneza 4 against 4 ama 4 against 3 kwa jinsi ya mtu kama Chama, Bwalya pamoja na Kagere, unaona kabisa mkimkwenda kwa tatizo. Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini mwalimu wa Azam Lwandamina aligundua hicho kipindi cha pili. Mwisho wa siku walikuwa wanakifanya, walikuwa wakija Simba apigi pasi za pembeni wala apigi diagonal, alikuwa anapiga forward pass, pass za usoni za kwenda mbele, ilikuwa inadondoka nyuma ya Chama. Kama unaangalia goli la kwanza ambao anafunga nani anafunga nani Idi Nado, ni pasi kutoka kwa Prince Dube. Pasi ambayo alipiga Mudathir haya ilikwenda nyuma ya watu watatu, namzungumzia Chama, Bwalya pamoja na Luanga. Sasa kama pasi inakwenda kwa watu watatu hao nilokuambia, na mbele yao kuna watu wengine ambao walikuwa ni Miquissone pamoja na Chama pamoja na Chikwende, ina maana pasi ambayo ilikwenda ikawa watu watano wote mpira uko nyuma yao. Angalia, wao walikuwa mbele ya mpira, lakini mpira umemkuta nani, of course Prince Dube akiwa anatizamana na watu wanne ambaye ni Wawa, Kennedy, nani Ame pamoja na Shabalala pamoja na Kapombe. Yaani back four ya Simba ndio mtu alikuwa anatazamana nayo. Mpira ambao ulipigwa uliweza kuwaacha watu watano mbele, mpira ukadondoka nyuma yao. Sasa angalia, anapiga pasi pembeni, mtu kama Idi Nado anaingia ndani na Kevu anafunga goli. Lakini watu wengi walikuwa wakipata tabu na Simba kwa sababu muda mwingi ukija unakuta watu 9 mpaka 8 wote wako nyuma ya mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuwawin, lakini wao wanachokifanya, nyinyi mkipungua, wakipenetrate pass kwenda katikati ya kiwanja, wakija wanakuta nyinyi mmepungua, wanafanya mashambulizi. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba walikuwa wapishani na wewe, ila wewe ndio unapishana na Simba. Lakini juzi Lwandamina aliwalazimisha Simba wapishane naye. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio alipata mafanikio kwa staili hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwalimu wa Simba anatakiwa ahakikishe hali kama ile haitokei kwa timu kama AS Vita, kwa sababu kama atakubali wachezaji wake zaidi watano wawe mbele ya mpira na mpira unarudi nyuma yao, uwakute AS Vita ambao mbele anakuwa anabakisha back four yake na watu wanne, bado atakuwa kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hakikisha anakuwa watu 9 anakuwa nyuma ya mpira kikamilifu. Hii itamsaidia sana kupunguza magoli ama kupata matokeo kabisa.
Utabiri wako?
Ya, utabiri wangu mimi game naiweka 50-50 kwa sababu ya maandalizi ya Simba. Na maandalizi ya Simba nimeyaona msimu huu kwamba wamewaita TP Mazembe, wamewaita El Hilal. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uwezo wa kucheza na TP Mazembe na kuonesha kabisa kwamba jinsi gani unaweza kucheza na AS Vita. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba safari wanaweza kufanya kitu ambacho watu hawajakitarajia. Lakini swala la kufungwa zile goli 5 mimi naliondoa, naamini nampa Simba nafasi ya kushinda, ama atakuwa amefungwa sana basi itakuwa sare. Na kama itatokea basi amefungwa basi itakuwa ni wastani wa goli 2 ama 1. Sitegemei kama Simba watakuwa na mapungufu makubwa kama ya kipindi kile. Na nitashangaa sana kuona hivyo. Bado nitajiuliza why wamejifunza nini Simba na benchi lao zima la ufundi kwenye mashindano ya Super Cup na Simba Super Cup, na nini kwa malengo yao kuwaita TP Mazembe pamoja na El Hilal, aliyakuwa wao wana kundi moja wapo na El Merreikh pamoja na AS Vita. Kwa hiyo bado nitashangaa sana kama nitaona matokeo kama ya kipindi kile yanatokea. Of course kwenye mpira yote inaweza kutokea. Kama uliangalia Barcelona alifungwa 8 na Bayern Munich, Simba kufungwa 5 na nani AS Vita. Pia kimpira inawezekana, lakini kinachonifanya ni doubt ni kwamba aina ya maandalizi ambayo amefanya Simba na kwenda kama kitokea kipigo kama kile kile, hapo ndo nitakuwa najiuliza mashindano ya Simba Super Cup Simba wamefaidika nayo nini? Lakini mimi naamini kabisa kwa benchi la ufundi la Simba, kwa management ya Simba na aina ya mwalimu ambaye nimemuona safari, naamini kabisa kwamba Simba wanakwenda kufanya kitu tofauti na misimu ambayo ilipita.